Mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe bwana, kutokea hapa Sinza Makaburini, Dauda Sport Store, nimekutana na mtaalamu ambaye bwana amekuja kuchukua vifaa vya mazoezi bwana, Gharib Mzinga, moja kati ya watangazaji bora kabisa. Kwanza tumemtafuta, tunataka tufahamu kwamba mchezo wa fainali kati ya timu ya kutoka Tanzania Simba Sports Club dhidi ya RS Berkane, vipi atatangaza yeye? Maanake katika mechi kama hizi watu wengi sana wameonekana kumuamini akitangaza mechi za Kiafrika hizi za timu za taifa na club. Tumemtafuta kwanza tuambie bwana, watu wengi sana walikuwa wanauliza mechi hii atatangaza Gharib Mzinga, kwa sababu wakiwa wanatazama ile mechi wanajifunza vitu vingi na sauti yako inawaburudisha. Wanataka wafahamu, unaweza kuwaeleza pale moja kwa moja wanakutazama bwana, mechi hii utatangaza wewe?
Kwanza Marco Mzumbe sijui kwa nini anacheka. Yeye yuko nyuma ya kamera lakini sijui kwa nini anacheka. Swala la kutangaza, kuna napata wasiwasi kusema, yani najiuliza niko sahihi kusema au siko sahihi kusema, lakini anyway, sitangazi mimi hiyo mechi, sihusiki nayo kwenye kutangaza kwa namna yoyote ile, kwa maana ya kwenye television wala kwenye radio, na sitangazi hiyo mechi kwa sababu ratiba yangu ya kutangaza mechi inaonesha mimi natakiwa kutangaza mechi ya nusu fainali ya kombe la FA kati ya Young Africans na JKT Tanzania. Hiyo mechi inapigwa siku ya tarehe 18, yani Jumapili. Kwa hiyo Simba wanacheza Jumamosi, mimi Jumapili nitakuwa kibaruani kwa ajili ya kutangaza hiyo mechi. Maana yake nini? Kwamba natakiwa kusafiri kwenda Tanga kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo siwezi niko Tanga nitangaze na mnyama huko kwa Tanga, hapana. Kwa hiyo hiyo mechi safiri sitakuwepo. Nakumbuka ilikuwa mechi ya Al Masry na Simba. Ilikuwa nimetoka kutangaza mechi ya Yanga na Coastal Union. Siku iliyofuata nikafanya mechi ya Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis. Nikatakiwa pia kufanya mechi ya Al Masry na Simba. Kwa hiyo binafsi niliona hii fixture imekuwa tight hivi, nikaomba mchezo mmoja wanipumzishe. Niliomba kwa viongozi wangu na nikakubaliwa kupumzishwa mchezo wa Simba na Masri. Ilikuwa ni option kwamba nipunguziwe Simba na Masri au nipunguziwe mchezo wa Azam na Yanga, kwa sababu kama nakumbuka Simba na Masri wamemaliza kucheza, siku iliyofuata Azam na Yanga wakacheza. Kwa hiyo nikaenda kufanya Azam na Yanga, mchezo wa Simba na Masri ukatolewa pale. Nilitangaza mchezo wa nusu fainali kule kati ya Simba na Stellenbosch ya Zanzibar. Nilitangaza ile mechi hehehe.
Mnyama anapata alama 3 na bao 1.
Yes, mnyama anaua ile mechi goli 1-0. Na ndo mechi ambayo ilimvusha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo nimejaribu tu kukupa details nyingi, lakini kimsingi hiyo mechi sitotangaza mimi.
Ndio. Na hapo hapo umezungumzia mchezo wa nusu fainali ambao ulitangazwa wewe katika uwanja wa New Amaan Complex. Tunataka mtazamo wako kwa sakata ambalo linaendelea kwa mnyama Simba. Nimepause kwanza hapo tuzungumzie hili kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kinaendelea. Ukiacha fainali yenyewe ambayo itachezwa kesho, lakini kuna hili sakata tunataka tupate mtazamo wako Gharib Mzinga. Maanake tunaona mnyama amekuwa anakataa kwenda kucheza kule na CAF anasema tayari mechi inatakiwa ikachezwe kule, lakini wanaonekana uwanja uko tayari na wamefanya logistic. Kwa namna ambavyo wewe unafuatilia soka la Afrika, watu wengine wanaweza kusema kwamba CAF ana mamlaka ya kupangia timu uwanja. Maanake inaonekana kama alimpangia Simba kucheza ule uwanja, hakujadiliana naye. Unaweza kutusaidia kwenye swala hili?
Yes, kwa ninavyofahamu kwanza Simba hajagomea kwenda kucheza Zanzibar. Yes, hajagomea kwa sababu Simba walichokisema baada ya barua ya CAF ambayo inaelekeza waende kucheza Zanzibar, Simba tamko lao kama klabu walisema baada ya mchezo wa fainali kumalizika ndo ataweka wazi uwanja utakaotumika kwa ajili ya mchezo wa pili wa mkondo wa pili. Kwa hiyo tunasubiri kuona, lakini sishangai swali lako kwa sababu kuna tashwishi hapo ndani yake. Barua tumeona inasema waende kucheza Zanzibar, lakini Simba wanasema tutatangaza mechi Ikimalizika. Maana yake nini? Maana yake kuna vitu haviko sawa. Of course ni jambo ambalo liko wazi, sio tetesi kwamba Crescentus Magori ambaye ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya Simba, yeye aliweka wazi kwamba mechi wanataka ipigwe kwenye uwanja wa Mkapa. Hakuna sababu ya kupeleka kwamba kutakuwa na heavy rain ndani ya Tanzania. Hawana uhakika kama hiyo siku heavy rain itakuwepo ama haitokuwepo, lakini kimsingi ule ndo uwanja wao wa kwanza. Mimi naona Uganda uwanja wao wa CHAN wanaotumia CHAN hawautumii, Kenya hawatumii viwanja vyao vya CHAN. Tanzania kwenye ile barua kama wangekuwa wameindicate kwamba kutokana na maandalizi ya CHAN, mimi ningewaelewa, lakini sio sababu ya maandalizi ya CHAN, kwa sababu ya heavy rain, mvua kali ndo maana zimetoa
Uwanja unaonekana hauna ubora wa kutoa maji.
yes, Pichi yake inachukua maji kwa sababu sio ile, sio natural, sio hybrid. Hybrid ndo ile ya Zanzibar. Kwa hiyo jambo liko hapa. Kwa hiyo najaribu kuwaelewa CAF kwenye hiyo hoja yao, lakini pia wanawaelewa Simba kwenye hiyo hoja yao. Tukienda katika upande wa pili wa shilingi kwenye hii dhana ya kuonekana kama kuna fitna, kuna hujuma zinafanyika kwenye hiyo dhana. Watu wanazungumza vitu vingi. Amezungumzwa hapo Fouzi Lekjaa, yule aliyekuwa president wa RS Berkane, kutokana na nguvu yake. Of course hata Magori pia alimgusia mtu wa namna hiyo kwenye post yake moja, ingawaje kuweka wazi, lakini inaonekana kabisa kwamba anamaanisha yeye
Nyuma ya hili tunajua kuna nani.
kuna nani. Yes, kwa hiyo hizo fitna ziko nyingi, lakini kimsingi mpira wa Afrika fitna hazianza leo wala jana. Fitna ni jambo ambalo lipo kwa miaka mingi sana, na hizi timu ndio maana unakuta timu nyingi sasa hivi zinatafuta network connection ya kufika kule katika ngazi za juu za viongozi, yani timu kuipeleka katika level za juu za uongozi wa CAF. Lengo kuu kwa ajili ya kwenda kuitambulisha hii timu ifahamike. Kuna favoritism fulani hivyo inapatikana kwa sababu football ya Africa, favoritism you have to look for, inabidi uitafute uwe nayo. Ndio maana unakuta hata Simba kuna kipindi walikuwa wanafanya hadi tour, wanakwenda sio kina Babra na Mulamu kipindi kile, waenda sijui Cairo, wanaenda CAF, wanaenda wapi, wanaenda wapi, ili wanaenda kujifunza vitu vingi kwa wale watu ambao wamepiga hatua, au wakawa wanatafuta uongozi kupenetrate katika zile mission za kafukafu, zile uongozi wa kafukafu, ile ina faida kubwa kweli kweli. Sasa kuwa na wasiwasi na Fauzi wanastahili, yani when it comes kuna hujuma inatokea kwa RS Berkane kumnyoshea kidole Fauzi, wala hujenda mbali sana.
Kitu gani ambacho unadhani Simba wanadhania hapa mpaka wanafanyiwa hujuma, au kitu gani ambacho ukikitazama unasema hii inawezekana nikawa ni hujuma?
Swali zuri. Binafsi kwenye swala la watu wengi wamejikita katika swala la hujuma inaonekana kwa kuhamishwa uwanja, umeelewa eh? Kupelekwa Zanzibar. Sasa mimi naona kama kuna hujuma hapo ni ile ya muda, yani kiashiria cha hujuma ni ile, yani Magori alieleza kwamba RS Berkane alikuwa na taarifa before, sisi tumechelewa kupata taarifa, akaeka hadi muda ambao umepata taarifa. Umeelewa? Kwa nini wale wapata taarifa ikiwa uwanja ni wa kwetu sisi? Sisi ndio ilibidi tuwe wa kwanza kupata taarifa. Kwa nini wamekuwa wale wa kwanza kupata taarifa? Na
Maana wameanza klabu ile Berkane, wamekuja Federation na Simba
yani unaweza ukapata wasiwasi ni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni uwanja umehamishwa sawa, lakini mchezo mara ya kwanza ulikuwa Benjamin Mkapa saa 10. Mechi imepelekwa Zanzibar saa 12. Zile timu za Northern Africa zina struggle kucheza katika atmosphere yetu muda wa saa 10. Yaani jua tunakadiria huo muda utakuwa na jua kali. Kwa hiyo unapocheza saa 10 wale wanapata tabu. Kama ambavyo wao wanakuwa comfortable kule na timu zetu zinapata tabu kucheza usiku saa 2 kwa saa za kwao, saa 4 kwa saa za huku, timu zetu zina struggle, ndivyo ambavyo na wao wana struggle katika hali yetu ukiwachezesha saa 10. Kwa hiyo kuwekwa saa 12 mimi binafsi ilikuwa ni question mark kwamba why saa 12, umeelewa? Ikiwa Simba anatafuta ahueni yeye kwa sababu muda wa mechi unaanza saa 8 mchana mpaka saa 4 usiku. Yaani panga mechi yako muda wowote hapo katikati. Umeelewa? Sasa Simba anatafuta ahueni. Ahueni yake yeye kaona ni kumchezesha huyu saa 10. Umeelewa?
Ndio.
Wale Mamelodi Sundowns, nazungumzia timu ya mwisho ya Sub-Saharan ya ukanda huu, kiachana ule ukanda wa Kiarabu, wa ukanda wetu huu kucheza fainali ya Champions League. Mamelodi Sundowns mwaka 2016 saa 9 wamecheza na Zamalek pale. Loftus versus, ilikuwa ni Lucas Moripe masterpiece Pretoria. Wamecheza na wale saa 9, manake ni muda ambao wao wanaona ndo mzuri, una manufaa kwao. Kila Mtu anatafuta home advantage. Kwa hiyo Simba kupelekwa saa 12, unaona kama ile home advantage ya muda. Lakini sehemu ya pili ambayo inaweza kukupa question mark binafsi kuhusu referee wa mchezo. Yes, Dahane Beida. Ukiangalia CAF ina waamuzi wake watano bora kabisa ambao weka kwa ajili ya kwenda kuchezesha fainali za kombe la dunia za ngazi ya klabu zinazofanyika Marekani mwezi wa 6 na wa 7, si ndio? CAF katika orodha ya waamuzi 32 wanaotakiwa kwa ajili ya ile michuano, CAF wamepewa sloti 5. Katika slot 5 hizi yupo Jean-Jacques Ngabo Ndala kutoka DR Congo, yupo Ibrahim Mutas kutoka Libya, yupo Mustafa Ghorbal kutoka Algeria, yupo Issa Sy kutoka Senegal na Beida Dahane. Waamuzi watano, Beida Dahane kutoka Mauritania.
Watano.
Waamuzi watano hawa msimu uliopita wa michuano ya CAF ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa Afrika, hawa waamuzi watano walihusika wote kupewa mechi kubwa. How? Champions League first leg ilichezwa Tunisia, mwamuzi alikuwa Mustafa Ghorbal wa Algeria. Champions League second leg mwamuzi alikuwa Jean-Jacques Ngabo Ndala wa DR Congo. Kombe la shirikisho Afrika first leg alikuwa Peter Waweru kutoka Kenya. Huyu peke yake ndo katika wale orodha ya waamuzi watano, huyu peke yake ndo hayupo. Haya, mechi ya pili ya Confederation Issa Sy alichezesha kutoka Senegal. Ibrahim Mutaz kutoka Libya ndo anafunga safu ya waamuzi hawa. Alichezesha mchezo wa CAF Super Cup kama unakumbuka, Ahly wanacheza na Zamalek.
Ndio sasa.
Yes, mwamuzi mwingine ni huyu Beida Dahane ambaye alichezesha fainali ya AFCON, unakumbuka?
Nakumbuka.
Msimu huu katika mechi za fainali hizi mbili ya ligi ya mabingwa mbili na shirikisho mbili, hii seti ya waamuzi watano hawa bora ambao CAF imewapeleka kule Marekani, waamuzi hawa wanne hawajatumika kabisa. Nilitarajia kwa sababu hawa ndio wamepelekwa Marekani, basi katika hizi fainali wangepewa, kwa sababu ndio best, na msimu uliopita si ndio walipewa hawa, hawa si ndio best, si ndio cream. Fainali ya Champions League ya kwanza ya South Africa anachezesha Ismail Ali Mahmud kutoka Sudan, hayupo katika orodha ya waamuzi wale watano bora. Fainali ya pili itakayochezwa Misri anachezesha Daniel Laryea kutoka Ghana, hayupo kwenye ile orodha ya waamuzi. Fainali za kombe la shirikisho Afrika, mwamuzi anachezesha mechi ya kwanza kule ni Pierre Acho kutoka Togo, hayupo kwenye ile orodha ya waamuzi. Fainali ya pili ambayo inachezwa hapa sasa amechukuliwa kwenye ile orodha ya waamuzi watano, ile cream, ndo ameletwa Beida Dahane, ndo ameletwa Beida Dahane. Unajiuliza kwa nini hawa waamuzi wengine wanne hawa bora kabisa hawajapewa hizi fainali? Kwa nini fainali ya pili ya Confederation ambayo Simba atakuwa nyumbani ndo kapewa Beida Dahane? Why Beida Dahane? Beida Dahane, hizi fainali waamuzi wanaopewa wanatoka katika kanda tofauti na kanda ambayo hizi klabu zinatoka. Labda klabu zote zinatokea kwenye kanda moja. Kwa mfano, msimu uliopita Ahly anacheza na Esperance mechi ya kombe la ligi ya mabingwa finali, hiyo first leg, kachezesha mwamuzi kutoka Algeria, of which timu zote na waamuzi wote wanatoka Afrika ya Kaskazini. Hapo sawa. Lakini ukiangalia Simba na RS Berkane mechi ya pili ambayo itachezwa hapa, Simba wanatokea CECAFA, Afrika Mashariki na Kati. RS Berkane wanatokea Morocco, ukanda wa kaskazini. Mwamuzi anatokea Afrika Magharibi, Beida Dahane. Afrika Magharibi ni kanda nyingine na hizi mbili. But Afrika Magharibi taifa ambalo anatokea huyu ni Mauritania. Mauritania kwenye ramani ukienda, Mauritania na Morocco ni mataifa ambayo yanapakana. Yaani kama sisi na Kenya au sisi na Kongo.
Maanake na wale nadhani watumie Kihispaniola pia.
Hapana. Morocco wanatumia French na Arabic. Mauritania wanatumia French na Arabic. Umeelewa? Wanaongea lugha hii?
Moja.
Lugha moja. Kwa hiyo pale pale manake yani sawa sawa na Simba, mwamuzi wa hii mechi angekuwa anatoka Kongo. Kongo si ukanda wa kati kimpira tunaita UNIFFAC. Mwamuzi atoke Kongo. Sisi ni jirani yetu huyu.
Ndio.
Sababu sisi na Kongo kuna vitu kibao tunashare ikiwemo lugha. Umeelewa? Kwa hiyo ndio najiuliza swali, why huyu mwamuzi kapewa hii mechi Beida Dahane? Mimi nilivyoona ile mwamuzi Beida Dahane hii mechi ya pili nikasema ushanielewa? Kwa sababu unakuwa na maswali pengine ambayo unaweza kujiuliza. But mwamuzi Beida Dahane, hii ni hoja ingawaje sio strong, ni hoja dhaifu. Amechezesha tangu ameanza karia mwaka 2018 kuchezesha hii michuano.
Hajawahi kuchezesha timu ya Morocco ikapoteza.
Do.
Umeelewa? Kachezesha mechi ngapi? Kachezesha mechi 4. Hao Berkane wenyewe kayo kuwachezesha. Wali ya wakashinda mabao 5-0 wakiwa nyumbani pale Manispaa ya Berkane. Ushafahamu? Kwa hiyo mwamuzi ambaye sio moja kwa moja, unatakiwa kuwa na jicho la tatu sana. Huo unajua fitness za African football ndio unaweza ka question kwamba
Yaani ana vinasaba.
why Beida Dahane, why? Ushanielewa? Kwa nini asiwe mwamuzi mwingine Bubu Traore kutoka Mali huko? Mali iko mbali kabisa na Morocco. So Morocco na Mauritania ni majirani ambao katikati hapa kuna Western Sahara. Western Sahara of which ni nchi ambayo sio huru, sio free state. Kwa hiyo maana yake ile sio nchi, maana yake ni sehemu ya Morocco. Algeria, Mauritania na Morocco ni manchi ambayo yameshikana, yako pamoja hivi, hata kwenye structure ya ramani yako pamoja. Yeah, kwa hiyo binafsi hivyo ndo viashiria ambavyo vinanipa tu maswali maswali. Ni mimi binafsi, sio lazima na wewe Isaya vikutie wasiwasi.
Kutia wasiwasi.
Ni mimi binafsi, lakini otherwise football ni mchezo wa wazi. No matter what, it doesn't kwamba umefanyaje, Simba acheze amani.
Na huyu huyu Dahane ndio alikataa goli la Stephane Aziz Ki.
Yes, alikataa goli la Stephane Aziz Ki, Loftus Versfeld, na nilitamani aende kwenye VAR kwenda kuangalia, basi hata angalia tu pale afu angalia afu umeelewa, kwenye VAR screen kwenda kuangalia, akaamua kwamba bwana hili sio goli. Umeelewa?
Maana alikuwa anajua anachofanya.
Sijui. Ila ndo imetokea ile kadhia, imetokea hivyo. Na amechezesha timu za Tanzania, kachezesha Simba yenyewe kawa kuwachezesha dhidi ya Ahli, ilikuwa AFL 2-2 inachezwa hapa. Unakumbuka eh? Mechi ya kule kaenda 1-1, lakini goli la ugenini la huku ndo lilivusha Ahli kwenda hatua inayofuata. Ambayo kuchezesha pia fainali ya kombe la shirikisho Young Africans na USM Alger, mechi ya pili iliyochezwa Algeria, aliyokuwa center referee.
Africans anashinda.
Young Africans anashinda 1-0, lakini haikutosha yeye kuvuka. Ya msimu huu pia kaichezesha Young Africans. Young Africans na MC Alger wakiwa nyumbani dhidi ya Young Africans wanashinda 2-0 MC Alger. Kwa hiyo ni mwamuzi mwenye wasifu huo, lakini ni moja ya waamuzi bora kabisa kutoka Afrika. Yes, ni moja ya waamuzi bora kweli kweli.